Kevin Ogutu, KTN News.
Now, focus now shifts from Kitui to Meru, where the next BBI meeting will be held. And local leaders have warned leaders opposed to the ongoing rallies not to interfere with the BBI meeting to be held in the area. Let us listen in to what the local leaders said.
Not as foolish as we look. Na usiwe na wasiwasi. Mimi nikiwa gavana wa Meru, unajua mimi ni mtu mpole, lakini wakati huu nitageuza ngozi kidogo. Yule ambaye atatukana rais hatakubaliwa kufika Meru.
All right, so you've heard it from Kiraitu Murungi, Meru governor, saying that yule ambaye atatukana rais hatakubaliwa kukuja huku Meru. And now let's link up with the reporter George Maringa, who is based in Meru for preparations about this BBI campaign meeting. George Maringa, good morning. A stern warning by Kiraitu Murungi, Governor Kiraitu Murungi of Meru County, that it looks like there are several leaders will be blocked from attending that BBI campaign rally.
Good morning, Brenda and our viewers. Indeed, a tough talking Kiraitu on Saturday, where after President Uhuru Kenyatta launched the new KCC processing plant in Kangeta, Meru County. And Kiraitu issued a stern warning, and he actually said that this time he will reveal his true colors. And he said that the Merians are not as foolish as they look. Those were his words. And he said actually that whoever will have any opposing or whoever, as you have heard right there, whoever will insult the president, ama atakayetukana rais hatakaribishwa hapa Meru. And today there will be a meeting later in the afternoon to plan on the BBI. And in just a fortnight, Meru County will host the a BBI consultative forum or a BBI rally, campaign rally at Kinoru Stadium. And as it has been earlier mentioned, it will involve Meru County, Tharaka Nithi County, Embu County, and all the other 11 Gema counties. But just get a view from just a couple of residents from here in Meru. I'll just engage them on what they think about this entire BBI campaign and what it entails. Asante sana kwa kuungana nasi. Tuambie jina lako na unaishi wapi?
Jina langu naitwa Fred Kenywa kutoka Meru.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya biashara.
Tuambie kuhusu BBI, mchakato mzima wa BBI. Tuanze na kwanza, unaiunga mkono ama unaipinga?
Mimi naipinga. Naipinga kwa sababu nilisikia na rumors ya kwamba tutapatiwa ile maelezo tuisome, lakini sikuiona. Sikuiona hiyo maelezo ya kusoma mambo ya BBI. La vile nasikia na watu, naona tu ni watu wakubwa tu wamejivunia viti vya juu juu. Si mwananchi kama mimi, mtu wa kawaida kama mimi, sioni faida kwake. Halafu vingine nasikia wakisema ya kwamba eti wana economy itapanda kwa sababu hakuna mapigano yatakuwa wakati wa siasa, lakini wakipendana hivi wanataka kupendana na ulisha nao, si ndio watajua hata kuiva na watakuwa wakisema mtu hatasema mwingine kwa sababu ni rafiki yake. Sio hiyo, naona BBI mimi hainifurahishi.
Kwa hivyo wewe utajongea karibu, utahudhuria huo mkutano, utakuwa Kinoru Stadium ama utahudhuria?
Mimi kwa sababu ya kuogopa, na mimi sipendi siasa, mimi naogopa hata kama saa hii nimejulikana na nimeonekana, alafu nihudhurie pale na watu ambao watakuwa hapo wanaipenda, mimi sitaenda kwa sababu ya kuogopa.
Asante sana. Those are just reactions. I will engage one more resident of Meru. Tuambie jina lako na maoni yako kuhusu BBI, unaiunga mkono ama unaipinga?
Kwa majina naitwa Mugambi Baraka. Nafurahia siku ya leo sababu nimesikia BBI inakuja Meru na BBI ni ya kuunganisha Wakenya. Mimi kama kijana na mwanayuthi tuna support BBI na sababu bila rais alisema baada ya election kuna kuanga na vita na ni vizuri kuwe na kama mapendekezo ile inatolewa na wananchi wa Kenya, kuwe na prime minister, deputy prime minister, wale vigogo viongozi wale wa namba 1 na 2 na 3 wawe nafasi katika serikali itakayokuja 2022. Namba 2, kuko na Wakenya wanasema hawajasoma sijui vitabu, haijaletwa vitabu mashinani. Nataka kuambia kwamba ile ni maoni. Unaona viongozi wanazunguka katika kaunti zote za Kenya Ili wachukue maoni ili waweze kuandaa ile kitabu ndio Wakenya waweze kusoma. Number 3, Kiraitu kama gavana wetu tunamsapoti sababu wakiwa Kangeta Saturday alisema mwenye atatukana rais asikanyange Meru. Sisi kama wanayouth tunasema mwenye ambaye atakuja kutukana rais katika Mount Kenya, sisi tuko ready kupigana huyo mtu na tuko ready kusupport rais wetu, gavana wetu na viongozi wetu wale ambao wanatakia Kenya iwe na amani.
Kwa hivyo utahudhuria mkutano wa 15th pale Kinoru?
Sisi kama wanarika ama wanayouth wa Meru County tuko ready kuhudhuria ule mkutano na kusupport BBI 100%. Na tuko ready.
Naam, asante sana. Bila shaka, Brenda, those are just the views of actually these residents and do not reflect any of the views of these KTN News or anything, but those are just views of the residents, a couple of them from here in Meru County, just about the BBI consultative forum of the campaign rally that will happen on the 15th at Kinoru Stadium, and that has been alluded to earlier, will involve Meru County, Embu County, Tharaka Nithi, and the 11 Gema counties, and they have also invited the President Uhuru Kenyatta to attend this campaign rally on the 15th. And from today, there will be a series of meetings, one of them that will be held later today afternoon that will involve several elected leaders led by the governor, just to get the views and also to do with planning and everything that involves the BBI, because in just a fortnight, Meru will again host the nation or other leaders from the country regarding the BBI consultative and campaign rally. Brenda.
Thank you so much, George Maringa, and I'm sure you'll be giving us more details as to what